Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo na somo jipya. Hii somo hili litakuwa linazungumzia ndagu ya sanduku ama jinsi ya kuibua pesa katika sanduku. Awali ya yote inatakiwa uwe na vitu vifuatavyo. Inahitajika uwe na sanduku, kitambaa cheusi, kitambaa chekundu na mishumaa miekundu. Baada ya hapo, na ifahamike tu ndagu ya namna hii hasa imekuwa imetufikia sisi wa Tanzania ikitokea kusini mwa Afrika, yanamaanisha Kongo na nchi zingine zikafata Nigeria, zikafuatia Nigeria na nchi zingine zingine kama Sudan. Hasifu hasifu, lakini imekuwa tayari kidogo imetutoa katika ndagu ya Uarabu au Uswahili, yani kienyeji huku mambo ya asili, na ikatuleta tena katika kudevelop. Yani hii kidogo mashallah imeendelea, kwa sababu ni kitendo ambacho waweza ukakifanya tu kwa muda wa dakika 20 mpaka 25 ama 15, inategemeana sasa na uzoefu wa hayo. Kikubwa ifahamike hii ndagu hii, pindi utakapokuwa unaifanya, wakati pesa zinakuja huwa zinakuja na kiumbe cha aina yote, ima mdudu ama, lakini mara nyingi wanakuwa ni wadudu, ima nyoka ama nge au mdudu mkubwa kidogo ambaye hafahamiki sura au hafahamiki umbile, ima kachanganya. Na wale wadudu kuna kiwango, kama pesa zitatoka zimejaa atachinjiwa mnyama wa miguu minne mkubwa, kama labda itakuwa kidogo ndo hivyo, kadiri kadiri unaweza ukafahamu tu mwenyewe, kwa sababu mara nyingi unakuwa unaota, unakuwa nakuotesha tu pale baada tu ya kumiliki. Na ukishaibua zile pesa mule katika ile sanduku, ile pesa inakuja ima ikija na nyoka, yule nyoka inabidi utatoa tu ile pesa, ile nyoka utamrudisha mule, na kama utafanya kafara yako yote utaenda kuweka mule mule, na yule nyoka utakuwa unakaa naye nyumbani ama nge. Na kazi na hasa ndagu hii huwa haina madhara sana kama utafuatilia kile wanachokitaka. Haswa ya muhimu ni hayo. Utaandaa mishumaa zako, utaandaa vitambaa vili cheusi na chekundu, ambacho chekundu utaandika chini sanduku lako hilo, utaweka juu kitambaa cheusi cha kufunikia na poda na mafuta. Lakini sasa hii poda na mafuta nitakuelezea katika somo lijalo. Hasa hasa nitajaribu kuchambulia katika hayo niliyoelezea. Baada ya kupata hivyo vitu vyote, utaandaa tu katika sehemu yako na utakuwa tayari kwa ajili ya kazi. Jinsi ya kutengeneza huo unga ambao unaweza ukawavuta wale viumbe wa namna ile na yale mafuta kwa ukali wake au kwa kitu ambacho, kwa sababu wakati unafanya ukishaweka tu mule katika ile sanduku yale mafuta na ule unga, kuna maneno utakuwa unayasema ambayo yana ubantu au yana kiruga. Yani yana kiruga, na kile kiruga nitakufundisha jinsi gani unaweza ukasema, na pia hayo mafuta na ule unga nitakufundisha katika somo lijalo. Video hii si mara ya kwanza kuituma au somo hili kulituma, nilituma katika chaneli yangu ya Khatam Online TV ilipata shida kidogo, na sasa nimeamua nirudie huku kwa Ahlul Kahfi kwa sababu kidogo wengi mtakuwa ni wapya na sikuliendeleza ili somo baada ya kupata shida shida, na hapa mtapata mwendelezo mzuri. Haswa kikubwa usisahau kusubscribe, like and share, na uwe wa kwanza kupata video zangu pindi nitakapotoa.